Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Hebu tuanze taarifa zetu za habari na tunaanza taarifa ifuatayo. Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa na kuteua viongozi wengine. Mkuu wa mkoa wa Mara Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi amehamishiwa mkoa wa Mwanza, ambapo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Albert Chalamila uteuzi wake umetenguliwa. Mkuu wa mkoa wa Tabora Ali Salum Hapi amehamishwa mkoa wa Mara. Rais Samia Suluhu Hassan amemteua katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga Batilda Salha Burian kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Aidha, Zuena Omar Jiri ambaye ni katibu tawala wa wilaya ya Simanjiro ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga kuchukua nafasi ya Batilda Salha Burian. Tarehe ya uapisho wa viongozi wapya itatangazwa hapo baadaye. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango Jamal Kassim Ali amewasilisha bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Tupate taarifa kamili.
Utoaji wa mapendekezo ya serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2021-2022, ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais Fedha na Mipango Jamal Kassim Ali anawasilisha katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi visiwani Zanzibar, ambapo amesema fursa hiyo ni kwa wale ambao watawasilisha ZRB stakabadhi za bidhaa zao walizonunua Tanzania bara.
Mheshimiwa Spika, hatua zinazopendekezwa kuchukuliwa na serikali ni zile zinazohusu marekebisho ya sheria pamoja na zinazohusu kuimarisha usimamizi wa utawala wa kodi. Hatua zinazohusu marekebisho ya sheria. Mheshimiwa Spika, serikali inakusudia kufanya marekebisho ya sheria ya makampuni nambari 15 ya mwaka 2013 kwa lengo la kuwezesha makampuni kutoka Tanzania bara yanayofanya kazi zake Zanzibar kuchangia katika uchumi wa Zanzibar kwa kulipa kodi za mapato Zanzibar, ambapo kwa hatua hii inatarajiwa jumla shilingi bilioni 2.7 kukusanywa. Hatua ya pili, kuondoa ulipaji wa kodi ya ongezeko la thamani yani VAT mara mbili baina ya Tanzania bara na Zanzibar. Mheshimiwa Spika, kwa muda mrefu mfumo wa VAT kwa Zanzibar na Tanzania bara umebainika kuwa na changamoto kadhaa ikiwemo ulipaji wa VAT yani kodi ya ongezeko la thamani mara mbili kwa bidhaa zinazoingia Zanzibar kutoka Tanzania bara. Baada ya mashauriano baina ya serikali zetu mbili, yani serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano, serikali inapendekeza kufanya marekebisho ya sheria ya ongezeko la thamani, sheria namba 4 ya mwaka 98, kwa kufuta kodi ya VAT wakati wa kuingiza bidhaa Zanzibar kutoka Tanzania bara.
Wakizungumzia bajeti hiyo, baadhi ya wajumbe wamesema ni bajeti ambayo imeakisi mahitaji ya wananchi pamoja na kukuza uchumi wa nchi.